Vipi ndugu yangu? Poa. Poa.
Bwana.
Kama mambo anasemaje?
Fresh.
Ah. Poa nanga.
Mm.
Kuna issue moja hapo mwanangu nilikuwa nataka tujadiliane hapo.
Mm. Mm.
Serious mwanangu.
Mm.
Ah, unajua maisha ya bwana.
Mm. Mm. Mhm.
Ah, mimi najisemea tu hapa maana yake unajua maisha ya bwana. Na vikwazo sana. Yaani mtu unaweza kukuta unapambana.
Mm. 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 Musa bana, hela sina bana. Ah.
Hamna, mimi sio kwamba nataka hela, ila sema tu nakaa nawaza.
Changi chochote leo naenda kula nyumbani, sichangi donei yoyote, naenda kula nyumbani. Serious, leo naenda chakula cha nyumbani, nakula home.
Alafu huwezi amini mimi hata sio kwamba eti nasema masuala ya kuchangia msosi wala nini. Ah.
Mm.
Mimi na issue nyingine kabisa leo hapa. Unajua nimechanganyikiwa mpaka nimeshindwa hata kula nini, nimeshindwa hata kula nini. Kuelewa yani. Unafikia hata njaa yenyewe ninayo.
Mm.
Ah.
Wewe umechanganyikiwa na mtu uko proper hivyo, umechanganyikiwa nini?
Mtu unaweza ukamkuta kapendeza kavaa suti lakini ndani hana chochote.
Mm.
Anaweza akadondoka.
Hapo kwa hiyo una boxer.
Hamna, unaweza ukawa umevaa, yani sio simaanishi hivyo. Nanga naye muda wote unawaza masiala tu mwanangu.
Eh, haya.
Yaani mtu anakuwa serious, ana shida, ana matatizo, lakini mwanangu wewe unaona jokes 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 maisha yako yote.
Haya. Haya, haya basi.
Mtu anaweza hata akafa. Yaani mtu unakuja unapambana, unapambania iko huko kidogo, lakini bado kuna watu wanakuja wanakuwinda. Mpaka nawaza, mimi naomba tu Mungu asinipe utajiri. Asinipe utajiri wote kwa sababu kama hajanipa chochote na kula kuungaunga na bado nakuja na windwa, nafanyiwa fitna, figisu. Yeah?
Nani anakufanya fitina?
Ah. Binadamu.
Nani anakufanya fitina? Nani anakufanya figisu?
Figisu zipo ndugu yangu.
Nani anakufanyia fitina na hizo figisu nani?
Binadamu.
Yupi huyo?
Sasa ningemjua si ningemfuata saizi.
Sasa umejuaje kama unafanywa fitina au figisu?
Mimi simjui. Ananga bana wewe.
Wewe nani kakwambia? Wagombanishi watu baba. Usipende kuwaamini watu. Watu wagombanishi kaka wewe. Watu wagombanishi.
Yaani mimi ningekuwa nimeambiwa na mtu, ningesema kwamba kuna mtu labda ananichonganisha na mtu fulani.
Eh.
Sijaambiwa na mtu, yaani mimi wewe ndio mtu wa kwanza kukwambia. Sawa? Mimi hapa, mimi ni kijana, ni mpambanaji. Sawa? Na wewe maisha yetu unayajua, tunaunga buku buku mbili. Lakini bado nalala na au tamala sijui wameninyanyua, nimepanda juu ya bati.
Sasa hizi ndoto, hizo ndoto bana wewe.
Mtoto rafiki yangu uchawi kabisa huyo.
So uchawi ndoto hizo.
Ah.
Mtu ukifanya kazi ngumu unachoka, ndo unapitia situation kama hizo.
Nchoke ndo nionekane niko juu. Niko juu ya bati, niko juu ya bati.
Sasa ngoja. Wewe ndoto ni yale mawazo yako ya kutwa nzima, ndo ndoto.
Sasa mimi nimewaza lini kupanda juu ya bati? Nimewaza lini?
Sasa wewe bwana wewe hapo si ndo mtu anashindwa kusema ukweli alichokuwa anakiwaza au alichokuwa anakifikiria. Mimi nakuelekeza
Yaani kama juzi kati hapa. Sawa. Yaani hiyo issue imekuwa mfululizo mpaka nakuja kukwambia leo wewe. Sio kwamba eti mara moja mara mbili. Yaani imekuwa mfululizo karibia wiki mbili nzima. Sawa?
kwamba
Mimi nalala mara naota nakimbizwa. Nakimbia nakimbia tunafika
sasa hizo si ndoto za kawaida hizo.
na siku moja chupu chupu. Yaani yule mtu nusu nimuone anayenikimbiza. Kweli nakwambia nimekimbia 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 kuja bana sema nimejificha hivi. Nimetulia hivi. Kaja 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 karibu yangu hivi nataka nimjue tu hivi.
Ukashtuka
Sio nashika shtuka, niko na kisura fulani hivi yani kime yani na yani yule jamaa yule.
kama chajei.
Mimi siwezi kuongea sana kwa sababu nisije
Toka huko wewe, mkubali tu, toka hapa. Ushaanza kuona vijana wenzao wachawi mbwa.
yani ile sura ile
Toka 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 toka, hilo pepo hilo. Pepo hilo nakwambia hilo.
yani ingekuwa mara
Unaleta mambo ya kishenzi. Toka toka hapa, staki staki. Wewe ushaanza kuwafikiria wenzao wachawi hapa mambo gani?
sasa kama jana jana kwa mkia leo.
Toka.
Usiku wa jana kwa mkia leo.
Pumbavu wewe. Nini?
Mimi yani tuko zetu kwa maskani kama hivi.
Eh. Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Tuko zetu maskani kama hivi.
Eh.
Tumetulia. Tena nimeota tuko mimi wewe Yeye na Joka.
Umenishirikisha na mimi kwenye ndoto zako.
Subiri. Tupo wote tumekaa tumetulia hivi. Ushaona? Alafu ile ndoto kwa sababu kwa nini ije wakati mchana maisha yale tuliishi. Alafu usiku tena yamekuja, lakini sasa imekuja tofauti.
Amekujaje?
Ushaona? Tulikuwa tumekaa zetu pale tunapiga story.
Ndio.
Na ule ukafika mchana sisi tukachanga hela pale. Tukaenda kuchukua msosi tukala.
Ndio.
Sasa usiku nimeota yani kwamba wakati tunaenda kuchukua msosi, ule msosi anaenda kuchukua Jay. Sawa, alikwenda kuchukua
Kwa hiyo unamuona Jay Mwanga. Ah, ngoja tuseme tu. Wewe unamuona Jay Mwanga.
sijasema Jay Mwanga. Ila sasa wakati kwenye ndoto alikwenda kuchukua Jay ule msosi kipindi anaenda. Mi kumbe pale hata ule mchana tulivyokuwa tumekaa pale, kumbe kama mzimu wangu umetoka umemfuatilia.
We mshirikina. Anko we mshirikina. Mimi nakwambia wewe unapenda ushirikina bwana wewe. Alafu mimi sipendi kweli kijana ukiwa mdogo ukiwaza uchawi rafiki yangu mimi unanichanganya kweli kweli. Anko wewe ushirikina.
Usiku
Huo ushirikina, nisikilize mimi nakwambia huo ushirikina.
Jay kaweka kitu, mimi usiku.
Ah, aeke kitu gani bwana? Wewe una maisha gani wewe? Wewe una maisha gani? Wewe umesoma shule ya kumzidi Jay? Aya, wewe una umaarufu wa kumzidi Jay?
Uchawi hauna hizo.
Toka hapa. Angekuwa mchawi angewaua wengi au angewaloga wengi, kwani akuloge wewe bwana? Wewe damu yako na yake haziendani. Sema unasingizia nyota ipi bwana Anko Musa?
Mimi nina nyota. Ngoja.
Nyota ipi? Haya, wewe kabla hujakutana na Jay, haya ulikuwa nani?
Kwanza nilikuwa sijawahi kuota. Mimi ni tangu nijuane na yule jamaa na tumeanza kuzozana zozana pale wiki mbili zote zile. Mimi nalala usingizi wa ajabu ajabu. Umeona? Sasa nakuja nalala jana naota ameenda kuchukua msosi, ameenda kuchukua msosi. Alipotoka tukummantilie pale nyuma ya kibanda, kaja akachukua kitu chake kaja kaweka ta, afu kaleta hapa tukuja tumekula.
Kwa nini usingemshtua? Kwa nini usingemshtua hapa unakumwambia, "Hey, we unaika nini?" Kwa nini usingemshtua hivyo?
Sasa hiyo kwenye ndoto. Ila mchana mimi nilikuwa nimekaa pale sijaona, lakini kwenye ndoto kumbe imenionyesha taswira. Unajua unapokuwa na nguvu.
Wewe unamwazia mtu vibaya, unamwazia mtu mabaya, ndio maana taswira yako na mafikirio yako yanakuja kwenye ubaya ubaya tu. Sio vizuri wewe kijana mdogo, sisi ni wapambanaji, tusifikiriane huko. Hiyo ni roho ya kimaskini, nakwambia hiyo roho ya kimaskini.
Sasa ndo umwambie aache kuwaangia wenzie, kwa sababu hata yeye pia maskini.
Sio nimwambie, sio nimwambie, sio nimwambie. Yaani hili swala mimi naenda kuwaita wanangu wote, tunakaa, tuna discuss, tunasema.
Wewe ukiwaita waite peke yako, sio mpaka niwe mimi.
Ah, na we upo, we upo, we upo. Yaani tusipoliongelea maskani tunaliongelea kwenu.
Mimi sio lazima.
Naenda kusema bwana Musa anaota na anavoota je, anamloga. Kwa hiyo sasa hapa tunaenda kama tutashika Qur'ani kila mtu apie, au kama tutaenda sehemu yoyote, lakini hili swala lazima maustazi wanashirikishwa, lazima washirikishwe.
Mimi huko sijafikia.
Huko lazima tuwepo.
Mimi huko sijafikia.
Wewe tunapenda ushirikina bwana. Tena ikiwezekana tunawaambia hata ustazi soma albadili. Kama huyu anamfanyia vibaya huyu azuliki, kama huyu anamwazia vibaya huyu azuliki.
Mimi yeye atakuja kufa.
Ehe, ndio tunataka, kwa sababu inawezekana tukwamisha watu wengi.
Sema mimi sitaki tu ifikie huko.
Lazima ifikie huko. Yani swala mbaya, umeona mbaya, mbaya atakiwa aondolewe ili wengine wawe safe.
Sasa kitu ambacho mimi nachotaka kupambania yule Jay sasa sio Benet na Kevo atakuja kumharibu pia, kwa sababu unajua wale ni marafiki.
Nisikilize mimi, nisikilize mimi, mimi nishasema hivi, Kevo hawezi kuwa mwanga, Jay sio mwanga, we mwenyewe mimi nakuamini.
Atakuja kumpa tena na yeye kidogo, anaigeuka naye atakuwa mchawi.
Ila kwa sababu wewe umeongea hivyo na matatizo yanakukuta wewe, atulifumbii macho. Mimi naongea na Fadhili, nitaongea na Litete, nitaongea na Bialo, tunaenda tunafanya kikao. Tunamuita ustazi pale mmoja, atuambie, tena tunamuita bwana Ramadhani Ngota, atusomee pale nani anawaharibu wenzie, nani anazima ndoto zetu. Ndo pale itasoma pale Albadili.
Anaumbuka.
Ikisoma Albadili, kama wewe unamuongelea fiti na Jay uzulike, kama Jay anakufanyia fiti na wewe anatuletea sisi figisu tusiendelee, Jay azulike. Hapo Albadili inasomwa.
Yaani kuna muda hata nikiwa nimekaa hivi.
Albadili inasomwa, tukubaliane hivyo.
Kwa mfano umeona jana ile nimekaa kwenye kibenchi pale nimesinzia hivi.
Albadili inasomwa. Ehe.
Yaani namkuta mtu anakuja anafanya mkono hivi kabisa. Nakuja kustuka hivi tia, eti anajifanya anajinyosha.
Muongo, asema wewe mwanangu, acha pombe. Acha pombe. Serious nakwambia Musa, acha pombe.
Uchawi upo. Mimi nakwambia ipo siku atakufika.
Acha pombe.
Unafikiria mimi tu?
Acha pombe. Hizo pombe.
Mimi Mungu kanionyesha.
Pombe hizo toka hapa.
Haya.
Mtoto mdogo na ushirikina tu.
Mimi mwenzako ni
Na wewe ndio maana uendelee. Wewe inawezekana wewe unaenda sana kwa waganga kuliko msikitini. Puuzi wewe.
mimi nataka nije kuwakomboa.
Toka, staki umkomboe nani hapa?
Kwa sababu mchawi pale anaweza akaumbuka.
Mganga kashindwa kujikomboa mwenyewe, uje unikomboe mimi, mpuuzi nini?
Wewe ni dharau.
Toka.
Kumekucha, kumekucha.